Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu ni mwema.
Our God is great.
Amen. Mungu ni mwema sana.
Our God is great, God.
Mungu atubariki sote.
May God bless us all.
Sifa na maabudu hiyo ni manukato mbele za Mungu wetu.
Through praise and worship, it's a scent in the presence of God.
Amen. Moyo unayemwabudu kwa roho na kweli,
The spirit that praise and worship in truth and in truth.
hiyo ndiyo dhabihu ambayo Mungu wetu anataka.
That is the sacrifice that God pleases with.
Haleluya. Tutakwenda kuingia katika neno letu la leo,
We're going to go through the word of today.
na kabla hatujaingia tushukuru.
Before we go through the word, we're going to give thanks to God.
Tunamshukuru Mungu Mwenyezi,
We give glory to God
ametuwezesha sote kuwa mahali hapa, si kwa bure, ni kwa kusudi.
to enable all of us to be here. It's not by our own faith or our own power.
Amen kanisa. Kama umekuwa mahali hapa mchana wa leo, si kwa bure, ni kwa kusudi.
If you're here this evening, it's not by any coincidence, but it's for a reason.
Mungu ametaka uwe mahali hapa ili umusikie yeye, ili upokee kutoka kwake.
God wanted you to be here so that you can hear His word, so that you can receive from Him.
Amen. Na kama tunavyoendelea kusema ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu waga anahudumia kwenye hali tofauti.
As we continue saying, through the church, the Holy Spirit takes over in different dimensions.
Amen. Watumishi waliotangulia
The ministers that minister, they gave their word of knowledge.
ni wahubiri tayari, wamekuhubiria kupitia usimamizi, wamekuhubiria kupitia nyimbo.
They have preached you through the songs. They have preached you through the testimonies.
Amen. Na vipindi vingine vyote vilipita ndani ya kanisa.
And even all other programs that when we finished with them.
Tunamshukuru mchungaji wetu, baba yetu, ambaye anaendelea kutupa na sisi nafasi ili tuweze kushare neno la Mungu.
We thank our pastor our father, that continues giving us opportunity and chance so that we can share the word of God.
Kama tunaweza kumpigia makofi baba yetu kidogo.
If we can give, we can applaud him.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki.
Thank you, our pastor. May God bless you.
Amen. Neno letu la leo ni makumbusho tu, lakini ni kama vile swali nataka nikuulize, wewe utapokea taji gani?
The word of today, it's a reminder, but it's like a question that I want to ask you. What is your glory that you're going to receive?
Utapokea taji gani?
The reward that you're going to receive.
Haleluya. Tunapozungumzia taji,
When we talk about rewards,
ni kitu unapata baada ya kufaulu,
it's something that you get after knowing.
ni kitu unapata baada ya kushinda.
It's something that you receive after winning.
Haleluya. Ni kitu unapata baada ya kuvuka mahali.
Something that you get after you have crossed ahead.
Na ndani ya Biblia ambayo ni maandiko matakatifu inasema ya kwamba tutapokea taji.
And even in the Bible, that is the Holy Scriptures, says we'll be rewarded.
Haleluya. Wakristo watapokea taji.
Christians will be rewarded.
Wewe unatarajia kupokea taji gani?
What are you expecting to be rewarded with?
Amen. Na mbele ya kuingia katika kusoma, tufafanue tu kidogo kati ya taji na wokovu.
And before going into the Holy Scriptures, we're going to differentiate between the rewards.
Amen. Wokovu ni kukubali Kristo
Accepting Jesus Christ, to take Him as your personal Savior,
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Na hapo unakombolewa.
and then you be from there you be, but the rewards, you get it after, before, after the things of God, and the things that you do in the kingdom of God.
Lakini taji unaipata baada ya wokovu, kwa yale matendo na vitu utakavyomfanyia ufalme wa Mungu. Haleluya. Ndivyo vitakupa taji mbinguni.
Those are what will be rewarded to you in heaven.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ina maana taji ni kwa wale waliookolewa,
It's to say the rewards are for those that have been born again, saved.
wale ambao wamemkubali Kristo.
Those that accepted Jesus Christ.
Amen. Wale ambao hawakukubali Kristo hawatopata taji,
Those that do not believe in Jesus Christ, they won't be rewarded.
na sote tunajua mwisho wao ni katika tanuru la moto.
And we know all the end of them. It's through the lake of fire.
Lakini sisi tuliookolewa tunakombolewa na Mungu na tunaishi na yeye katika ufalme wake wa milele na milele.
But that's how we've been born again. We've been with Jesus Christ and we live with Jesus Christ through the eternity forever and ever.
Lakini tuendapo huko mbingu ni lazima tujue ya kwamba kuna taji.
But when we go to heaven, we have to know that there's rewards.
Haleluya.
Ndio maana wakati tunaishi hapa kama Wakristo ni lazima tuwe na waza
That's why when we're living here on world as Christians, we have to think about the afterlife.
baada ya kifo changu, huko niendako nitapokea nini?
After the afterlife, where I'm going, what am I going to receive?
Mwokozi wangu akinikaribisha, karibu mwanangu, umetenda vema, ni taji gani atakayokuvika?
When my Savior calls me home, welcome my faithful servant, you serve me, what the reward is going to give you.
Haleluya! Twende kusoma katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi 9.
We're going to read in Ephesians chapter 2, Verse 1 until 9.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi 9, tuanzie hapo.
Ephesians chapter 2, starting from 8 until 9. Let's start from there.
Amen. Inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Says, for it is by the grace you have been saved,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokoma au haikutokana
through the faith, and it's not from yourselves.
na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
It's the gift of God.
Amen. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
It's not by the works, so that no one can be boasted.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu
Because their works, we've been created through Jesus Christ
tutende matendo mema
to manifest good deeds
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
that comes from that God prepared so that we can follow along.
Haleluya. Hapa kuna mambo mawili,
There is two different things here.
na mara kwa mara Wakristo huwaga tunasoma hili, tuko tumekombolewa kwa neema.
As Christians, we can read that we've been saved by the blood of Jesus, by the grace.
Lakini verse ya pili inaendelea kusema ya kwamba ni kweli ni kwa neema, sio kwa matendo, lakini sisi tu kazi ya Bwana,
But when we continue reading down, it says, yes, it's true we've been saved by the grace, but we are the works of God.
na Bwana alituumba tutende matendo mema.
And God created us to make good deeds.
Haleluya. Hapo kwa matendo mema ndiyo napenda ukazie,
So on the good deeds, that's where I want to talk about.
kwa kuwa kweli kuokolewa ni bure, ni kwa neema na ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini Mungu ametuumba na kazi zake ambazo ni lazima tutimize.
Because yes, it's free to be saved, and it's a gift from God. But God has created us to those works, those works that have to manifest.
Umekombolewa, ni lazima sasa ufanye kazi za nani?
Have you been saved? Now we have to do the works of the God, the works of God.
Za Mungu. Haleluya. Amekukomboa kwa bure, amejitoa msalabani, amechukua dhambi zako na makosa yako yote, na baada ya hapo anasema kuna kazi nimekuumba wewe utende, kuna kazi nimekuumba wewe ufanye, na kazi hiyo ndiyo utakayopimwa kwayo ili ionekane ni taji gani utapewa.
He has saved you for free. He gave himself on the cross. He took away all your sins and all your iniquities. And after that he says, there is a work that I want you to do. There is works that I created you to do. And that work, that's why you're going to be measured with, so that it can be seen what kind of reward you'll be rewarded.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Ndio maana ni lazima tujue hapo wokovu na taji.
That's why we have to differentiate about the grace and the rewards.
Amen, amen. Katika Biblia inatuambia ya kwamba kuna taji tano.
Through the Bible, it tells there's five rewards.
Haleluya. Kuna taji tano.
There's five rewards.
Nakumbuka ya kwamba haya mataji ni ya wale waliokombolewa.
And remember these rewards. It's for those that have been saved.
Amen. Wale waliokombolewa.
Those only that have been saved.
Na taji ya kwanza ni taji ya uzima.
And the first reward is the eternity life.
Amen. Taji ya uzima.
The eternity.
Tunaweza tukasoma katika Yakobo
We can read in Job 1:12.
1:12. Yakobo 1:12.
We're going to read in James 1:12.
Amen. Inasema heri mtu anayevumilia wakati wa majaribu,
It says, blessed are the one who persevere,
kwa sababu akiisha kushinda
because after stood the test, that person
hilo jaribio atapewa taji la uzima
will see the crown of life
Mungu aliyewaahidia wampendao.
that the Lord has promised to those who love him.
Haleluya. Pale ambapo Yesu anakukaribisha mbinguni, anakuambia karibu mwanangu, umeshinda.
When Jesus welcomes in the heaven, he said, welcome my faithful servant, you've won.
Anakupa uzima au taji ya uzima.
First, he gives you the gift of life of eternity.
Haleluya. Kwa kuwa wewe umeshinda nini?
Because you have conquered the temptations of the world.
Umeshinda majaribu, umeshinda dunia, umemaliza ya dunia hapa.
You finished your journey here on earth.
Haleluya.
Kwa hiyo Yesu anakukaribisha, unapewa taji ya uzima, uzima wa milele.
So when Jesus welcomes you, first you'll be rewarded with eternity, the life that never ends.
Na taji hizi tunazoongelea huko mbinguni ni taji kama physical, tunasema unavalishwa.
And these words we're talking about in heaven, they are physical rewards. You can be worn with them.
Mlishaona wafalme wanavaa mataji zao juu?
Have you ever seen kings when they wear their crowns?
Amen. Kwa hiyo wewe ukikuwa mshindi zaidi
So when you're more than conqueror, you will have rewards.
utakuwa na taji. Haleluya. Lakini taji ya kwanza ni taji ya uzima ambayo tunaambiliwa hapa ni wale wanaoshinda majaribu.
But the first reward will be the eternity that will be told here for those that conquer the temptation.
Sasa kwa nini wakati majaribu yakitutokea sisi waga tunaanza sasa kukufuru, tusijue ya kwamba tunapitia kwenye mtihani?
So why? When temptations come, then we start lamenting and not knowing that we're going through a phase of temptation.
Kwa kuwa kwa kushinda majaribu, kwa kushinda yale unayopitia, ndiye Mungu atakuinua ama atakupa zawadi, atakupa ahadi ambayo amekuahidia tangu mwanzo.
Because in order to conquer temptation, to conquer whatever you're going through, that's where God will lift you, or He will reward you, to give you the promise that He has promised you from the Genesis.
Haleluya. Tunachopenda kusema hapa ni nini?
What do I want to say here?
Tuwapo hapa chini ya jua tunapitia majaribu, tutapitia mateso, lakini Mungu ametuambia pamoja na yeye sisi tu washindi, tena zaidi ya kushinda.
We are here in the world. We go through temptations. We go through sorrows. But God has told us together with Him, we are always conquerors. Even more than conquerors.
Na mwisho ya yote anatupa uzima na anatuvika taji.
Everything. And He will give us life. And He will reward us.
Haleluya. Upo tayari kupokea hiyo taji?
Are you ready to receive the crown?
Hiyo moja utaipokea?
Are you ready to receive the rewards?
Utakaza hadi mwisho?
Are you going to continue on until the end?
Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuyashinda majaribu.
So we have to continue fighting through temptations.
Ijapokuwa shetani anatusukumia vita, anatusukumia magonjwa, sisi ni lazima kutazama ya kwamba sisi ni washindi, tunaendelea mbele.
Even Satan brings battles. He brings afflictions. So we have to look on that we are conquerors. We continue forward.
Ninapenda kukuambia jaribu lako lisikurudishe nyuma
I want to tell you, the temptation should not bring you back, or let it not break your heart.
au lisikuvunje moyo. Haleluya. Kuna taji ambayo iko mbele, imeandaliwa tayari kwa ajili yako.
There is a reward that is right for you. It's been prepared because of you.
Hilo likupe nguvu utakapokwenda huko kupambana na majaribu, ujue ya kwamba Mungu wangu amehakikisha tayari, mwisho yote ananipa taji.
Let that gives you the strength. When you go face the challenges in life, know that God promised you, after everything He will reward you.
Haleluya. Tunaweza tukasoma Ufunuo 2:10.
We can read in Revelation through that Revelation 2:10.
Kwa hiyo hiyo taji ya uzima, Ufunuo 2:10. Amen. Inasema usiogope mateso yatakayokupata.
Do not be afraid of what about to suffer.
Na kuambia Ibilisi atawatia baadhi yenu gerezani
I tell you, the devil will put you through the sorrow to tempt you.
ili kuwajaribu, nanyi mtapata dhiki wa muda wa siku 10.
And you will get sorrows for 10 days.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Even be faithful even into your death.
nami nitakupa taji ya uzima.
And I will give you the gift of eternity.
Haleluya. Hii hapa inazungumza kuhusu wale ambao watabaki.
This it says, for those that will be remain after rapture.
Haleluya. Ikisema ya kwamba uvumilie hadi mwisho, kwa kuwa tunajua ya kwamba kuna unyakuo.
It said, continue persevere to the end. Because we know there's a rapture.
Amen. Si kuna unyakuo?
There is a rapture.
Wale watakaokuwa tayari watanyakuliwa, wataenda na Kristo, na baada ya Ibilisi hapa atatawala.
For those who will be ready will be raptured. They will go with Jesus Christ. And after, the devil will manifest himself.
Lakini kuna wengine ambao watajiokoa sasa kwa damu yao.
But there is some people, they will save themselves by their own blood.
Hiyo isikupate.
Let not that be your portion.
Amen. Ni lazima usikie kengele ya Roho.
You must hear the trumpet.
Hiyo ndio wakati mzuri wa kwenda.
That is the great time to depart from this world.
Haleluya. Lakini nasema ya kwamba hata kama shetani atawajaribu,
But he said, even if the devil attempts to bring sorrows, even the devil will accuse them.
hata kama atawa accuse, kwa kuwa tunajua mitume, tunajua watu waliopambania Injili wamepitia vitu vingi, wameenda magereza, wameshutumiwa mambo ambayo hawakufanya,
Because we know the apostles. We know people that preach the gospel. They went through a lot of things. They went through prisons. They've been persecuted for things that they weren't did.
lakini walishinda.
But they conquered.
Haleluya. Kwa kuwa unapokuwa unaishi, kama tunavyoendelea kusema, hauwezi ukajua mbaya wako ni nani.
Because when you're living, as we continue saying, you cannot know your enemy.
Haleluya. Shetani huwaga anatumia watu, na anapotumia watu ili wakuje kukuattack, wakuzushie maneno.
Satan brings agents. And when he uses people to come to attack you, to accuse you,
Haleluya.
Wakusemee vitu ambavyo hujasema,
To say things that you did not say.
lakini kwako kutambua ya kwamba hili ni jaribu, hapa napitishwa, hapa napimwa.
But you have to know that this is a temptation. I'm just passing through. I'm being tempted.
Haleluya! Na hapo shetani anapojaribu hayo yote, tunaambiliwa ya kwamba tuvumilie hadi mwisho, na ndipo hapo Mungu wetu atatupa taji ya uzima.
And when Satan tries all these ways, we've been told to persevere to the end. That's where God will reward us with the gift of life.
Haleluya! Tuna imani ya kwamba taji hiyo ya kwanza sote tutaipata.
I believe that gift of life of eternity will receive it.
Mungu atupe neema tuingie na tuvikwe taji hiyo.
May God give us the grace to go through, to go to heaven and to be rewarded.
Amen. Unakuwa na kamoja hapa, sijui kama watatia kichwani au watatia mikononi, lakini ni taji.
Because you can have one. I don't know if they will put it on the head. I don't know if they give it on their hands.
Haleluya!
But it will be a crown.
Tena ya kung'ara.
And it will be shining.
Taji ya pili ni taji ya haki.
The second crown is being faithful.
Haleluya! Taji ya haki.
The reward of faithfulness.
Na hiyo tunaisoma katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi 8.
And we read it in Timothy, 2 Timothy at 4, 7 to 8.
Timotheo wa pili
2 Timothy
sura ya 4 7 hadi 8.
chapter 4, 7 up to 8.
Eti nimevipiga vita vizuri, mashindano nimeyamaliza, imani nimeilinda.
I fought a good fight. I finished the race. I have kept the faith.
Huyu ni Mtume Paulo anaongea.
That is Apostle Paul speaking.
Next verse. Sasa nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mwamuzi wa haki
Now there is a store for me the crown of life, that which the Lord righteous judge
atanitunikia siku ile, wala si mimi tu, bali pia wote ambao wamengoja kwa shauku kudhihirishwa kwake.
will reward to me on that day. Not only me, but also all those who long for his appearing.
Haleluya! Taji hii itapewa wale ambao wanamngoja Kristo, ambao wanamsubiria.
This crown, it will be given to those that wait upon the Lord. That wait upon the Lord.
Haleluya! Ndio maana tulisema hapo mwanzo, mara kwa mara tunawaza vitu vyetu, tusiwaze ambapo tunakwenda.
That's why we say in the beginning, sometimes we start with things. We are not thinking where we're going.
Haleluya! Siku ya leo unawaza bills,
Today you can be thinking about bills,
unawaza jinsi gani utapatia watoto wako chakula, jinsi gani utaenda kazini.
thinking about how you're going to go do groceries for your kids, the way you're going to go to work.
Haleluya! Lakini ni kidogo sana, wachache
But those are small, only few
wale ambao wanaofikiria Yesu, wanaofikiria Mungu, wanaojitayarisha kwamba ipo siku tu Mungu anaweza akatokea.
that think about Jesus. Those that think about God. Those that prepare knowing that any time at that God can show up.
Haleluya! Kwa kuwa hatuna garanti, anaweza akafika saa hii.
Because we don't have a guarantee. He can come that time.
Haleluya! Alisema kwamba hakuna mtu ajuaye saa wala nini,
He said nobody knows the time and the date.
lakini watu ni kama vile wamejisaulisha.
It's like people, they are being distracted.
Ulimwengu ni kama vile umesahau kwamba hayo sio maandiko.
This world is like it's forgetting. But these are the words of God.
Hata tokea sasa sijazaa, oh, sijaoa, oh, ni lazima kwanza nijenge.
What will haven't come manifest now? I haven't married yet. I have first to do my projects.
Aliyekuambia mpaka ujenge ndo anakuja ni nani?
Who has told you, promised you like he will come after you building the house?
Haleluya! Kwa hiyo Mungu wetu anakuja wakati wowote.
So God can come at any time.
Kwa hiyo ni lazima tuwe na neema hiyo ya utayari ili tuweze kuvikwa haki hii, kwa kuwa tulimsubiria.
So we have to be prepared with the grace so that we can be rewarded. Because we wait upon the Lord.
Tulimsubiria bibi harusi na mataa yetu yalikuwa na petroli.
We waited upon the bride. And even we were aligning with his word.
Haleluya! Kwa hiyo utakapokwenda huko ama utakapokuwa katika shughuli zako za maisha, ni lazima ukuwe unajikumbusha hii kitu: tunamsubiria Kristo, namsubiria Kristo, namsubiria Bwana.
So when you go there, or if you're just going through life, you have to remind yourself this, that you're waiting upon the Lord. You're waiting upon the Lord. I'm waiting upon the Lord.
Haleluya! Taji ya tatu ni taji ya utukufu.
The third reward is of the righteousness
Amen. Taji ya utukufu, glory.
of glory.
Amen. Hii ni taji ambayo itapewa
This crown will be rewarded to the ministers, the pastors, those that look after the shepherds.
wachungaji. Amen. Wale wanaochunga kondoo. Haleluya. Na sio mchungaji juu anaitwa mchungaji.
And it's not because they are being called shepherds.
Amen. Hata na wewe hapo kama unachunga watoto wako kibiblia, wewe ni mchungaji.
Even you, if you're training your kids in the way of God, even you're a shepherd.
Haleluya. Unawalisha kondoo neno la Mungu.
You are feeding them the word of God.
Haleluya kanisa. Tusome katika Petro wa kwanza
Let's read in Peter first, chapter 5, 1 up to 4.
5:1 hadi 4. Petro wa kwanza
First Peter
Sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 4.
Chapter 5, verse 1 to 4.
Kwa wazee waliomo miongoni mwenu na wasii mimi nikiwa mzee mwenzenu,
To the elders among you, I plead as a fellow elder
shahidi wa mateso ya Kristo na mshiriki katika utukufu utakaofunuliwa.
and a witness of Christ's suffering, who also will share the glory of to be revealed.
Lichungeni kundi la Mungu mliokabidhiwa,
Be shepherds of God's flock
mkitumikia kama waangalizi, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu anavyowataka mwe, si kwa tamaa ya fedha, bali mlio na bidii
that is under your care, watching over them, not because you must, but because you are willing, as God wants you to be, not pursuing dishonest, but with anger and to serve.
katika.
Into holding,
Msifanye mabwana juu ya wale walio chini ya uangalizi wenu,
not holding over those entrusted to you, but
bali kuweni vielelezo kwa hilo kundi.
being examples to the flock.
Naye mchungaji mkuu atakapowaidhirisha, mtapokea taji ya utukufu isiyoharibika.
And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of the God that will never fade away.
Haleluya! Hapa Biblia inatuambia ya kwamba kuna hii taji ya utukufu ambayo itapewa wachungaji, wale wanaolisha kondoo, wanaolinda watu ambao wamekabidhiwa.
The Bible tells us there is this reward of glory that will be given to the shepherds, those that are taking care of the flock, those that feed the word of God, and this God of heaven, he will reward them.
Na huyu Mungu wa mbinguni atawavika taji. Haleluya! Na hii taji kama tunavyosema ni ya wale ambao wanafundisha neno la Mungu, wanalisha kondoo wa Mungu.
And this reward, as we say, those that feed the word of God, those feed the flocks of God.
Haleluya! Na wewe hapo unayo neema, bado una pumzi, unaweza ukalisha kondoo, unaweza ukachunga kondoo.
And as you are here, you have the grace. When you're still breathing, you can do take care of the flock. You can take care of your flock.
Haleluya! Haleluya kanisa. Kwa hiyo ndio hiyo taji.
That's the glory reward.
Twende taji ya 4 ambayo ni taji ya furaha.
The fourth reward, that is the reward of happiness.
Wathesalonike wa kwanza
We can find that in Thessalonians 2,
2:19-20.
19 to 20.
Amen. Wathesalonike wa kwanza 2:19-20.
First Thessalonians 2, 19 to 20.
Kwa maana furaha yetu.
Indeed, you are our glory and joy.
Amen. Taji hili litapewa wale walioleta watu kwa Kristo.
This reward, it will be given to those that bring people to Jesus Christ.
Haleluya. Walioleta watu kwa Kristo.
Those that bring people in for Jesus Christ.
Unapohubiria mtu huko ambaye hamjui Kristo na huyo mtu akakubali, akamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wewe una taji mbinguni.
When you preach for someone outside who does not know God, and they accept to accept Jesus Christ as their personal Savior, you have a big reward in heaven.
Haleluya. Na ni hii taji ya furaha.
And this is the joy of reward.
Kwa nini inaitwa taji ya furaha?
Why is it called the joyous reward?
Kwa kuwa tutakapokutana huko mbinguni,
Because when we meet each other in heaven,
haleluya, tutakuwa kwenye utukufu.
we will be into the glory.
Lakini kwa sababu tutakuwa na ufahamu, tutakuwa na uelewa, utajua ya kwamba huyu ndiye mtu niliyemhubiria.
But we will know that. We will understand. You will be able to know that this is the person I preach.
Haleluya. Huyu ndiye mtu ambaye nilimkokota kwa Kristo na yeye akakubali.
This is the person that I brought to Jesus Christ. And they accepted.
Na hapo mtakuwa mkishangilia.
And you'll be joyous.
Haleluya. Kwa hiyo pambana, umeokolewa tayari na una majukumu ya kufanya.
So try your best. You've been saved already. Now you have work to do.
Kama tulivyosema ya kwamba kuna kazi ambazo Mungu ametia ndani yako na ni lazima kazi hizo uzifanye.
As we said, there's a lot of work that God has put within us. And we have to do those works.
Labda wewe ni mwinjilisti, kazi yako ni kwenda kuwaleta watu kwa Kristo.
Maybe you're evangelist. Your work is to bring people to Jesus Christ.
Kazi yako ni kutangaza Injili ili watu wamjue na kumkubali Kristo, na hii taji uipate mwisho ya yote.
Your work is to announce the word of God to people, so that people can know Jesus Christ and accept him. And this reward will be rewarded as well.
Haleluya! Utakapokuwa kazini, utakapokuwa kwenye TikTok, tangaza Injili.
When you're at work, or when you're on social media, and preach the gospel.
Haleluya! Haujui jinsi gani Roho anaweza kumgusa mtu.
You don't know the spirit, how they're gonna touch that person.
Amen. Utakapokuwa kwenye WhatsApp,
When you're on WhatsApp,
tangaza Injili.
preach the gospel.
Haleluya.
Kama hiyo ndiyo njia unaweza tangaza Injili, watu waokolewe.
If that's the way that you are able, preach the gospel so that people can be saved.
Kuna wale bado hawajamwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
There's people that haven't believed in Jesus Christ.
Kuna watu wana madini yao.
There are some people have different religions.
Haleluya. Na kuna watu kabisa hawajawahi kusikia, kuna nafasi hawajawahi kusikia jina la Yesu.
There's some people they haven't even heard the word, the name of Jesus Christ.
Nafasi ambazo zimefichama fichama huko ambao wa missionary hawajawahi kufika.
Places that mission they haven't reached.
Kwa hiyo ndani ya shamba la Mungu kazi ni nyingi, watendakazi wachache.
So through the garden of God, there is a lot of works, but the workers are few.
Haleluya. Taji ya furaha.
The reward of joy.
Na taji ya mwisho ambayo Mtume Paulo anaiongelea ni hii taji isiyoharibika.
And the last reward that Paul speaks about, it's the reward that can never be destroyed.
Haleluya. Na hii taji ndio naweza kusema kwangu mimi ni ngumu kwa wengi.
And this one I can say it's very hard for many,
Haleluya. Kwa kuwa hii ndio kiziba mlango,
because this one that what breaks like the door.
taji ya kujikana.
The reward of sacrifice.
Haleluya. Taji ya kuacha vyote,
The reward of sacrificing and forsaking everything.
taji ya kujitupilia
The reward of giving up yourself so that you can do the work of God.
ili ufanye kazi ya Mungu. Haleluya. Tutakwenda kuona hii katika Wakorintho wa kwanza
We're going to read that in the First Corinthians chapter 1, 9, 24 until 27.
sura ya 9 24 hadi 27. Tusome hapo.
Let's read there.
Wakorintho wa kwanza 9 24 hadi 27.
First Corinthians 9, 24 until 27.
Je, hamjui kwamba katika mashindano ya mbio
Do you not know that in the race
watu wanaoshindana hukimbia, lakini ni mmoja wao tu apataye tuzo?
all the runners run, but only one gets the prize?
Kwa hiyo kimbieni, kimbieni katika mashindano kwa jinsi ambavyo mtapata tuzo.
Run, running into such a way as to get the prize.
Kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali.
Everyone who competes in the game goes through strict training.
Wao hufanya hivyo ili wapokee taji isiyodumu.
They do that to get the crown that will not.
Lakini sisi tunafanya hivyo ili kupata taji idumuyo milele.
But we do it to get a crown that will last forever.
Kwa hiyo mimi sikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo.
Therefore, I do not run like a someone running aimlessly.
Sipigani kama mtu anayepiga hewa.
I do not fight like a boxer beating the air.
La, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, ili nikiisha
No. I strike and blow to my body and make it a slave so that I have preached to others,
kuwahubiria wengine, mimi nisiwe mtu wa kukataliwa.
I myself not be to disqualify for the prize.
Amen. Haleluya. Hapa ndiyo taji ile ya kusema ya kwamba unautaabisha mwili
That is the reward of sacrificing your body because of the work of God, because of the gospel.
kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya Injili. Ukimjua Mtume Paulo wakati alikombolewa, wakati Yesu alimtokea, kuanzia hapo hadi kuendelea, maisha yake yote aliitoa kwa Bwana.
If you know like Paul, when he was saved, when Jesus appeared to him, starting from there going forward, his life he gave it away for Jesus Christ.
Haleluya. Akihubiri Injili huko na huko, akihubiri nafasi zote, akiutesa mwili wake.
Preaching everywhere, preaching all over the place, and to sacrifice his body.
Ukisoma mbele ya huyo mstari, mbele tu kidogo, anasema ya kwamba kuna mara alijifanya kama mwenye hana akili,
When you read after that verse, he said there is sometimes he made himself like he doesn't understand anything,
ili awavuvie wale ambao
so that he can bring more those that do not understand the gospel.
wasioelewa wokovu. Haleluya. Nikupenda kusema nini?
What do I want to say?
Umeokolewa, una kazi za Mungu ndani yako.
You've been saved. There is works of God within you.
Tumikia Mungu, tumikia Mungu, na taji zako ziko, na taji ziko mbinguni, ambao Bwana Yesu atakuwa akikaribisha umoja baada ya mwingine,
Work for God. Work for God. And even your rewards will be there. Your rewards are in heaven. That Jesus Christ will be welcoming one by one.
anakukabidhi kile ambacho umefanyia kazi.
He reward you for that what you've worked for.
Miili hii kama tunavyoambiwa inapita, itabaki hapa duniani, itaoza,
As we've been told, it has passed. This will remain here in world.
It will be rotten.
Hata pale tunapoambiwa tutafufuliwa, tunaambiwa tutafufuliwa na miili mipya.
Even when we be resurrected, we've been told we'll be resurrected with new bodies.
Haleluya! Miili ya utukufu, sio hii.
The bodies that are holy, not this physical body.
Hii inabadilishwa.
This will be transformed.
Kwa hiyo hii isikudanganye, kwa kuwa hii inapigana na roho.
So let not this body deceive you. Because this fights with the spirit within.
Haleluya! Mara itakwambia nilale kwanza, nisiombe, nisiende kanisani.
The body can tell you maybe let me sleep. I won't take a bath. I won't go to church.
Mara itakwambia oh, nitafunga next week.
You can tell me maybe I will fast next week.
Ukifuatisha mambo ya hii mwili,
If you let the manifestation of your flesh,
hakika kuna taji utazikosa
there is rewards that you won't receive.
na utashindwa kufanya kazi ambazo Mungu ametia ndani yako.
And you won't fulfill the works that God put within you.
Haleluya! Ni lazima ufuatishe roho, ni lazima ufuatishe roho anavyokuambia.
So you have to go by the Spirit of God. You have to go with the Spirit of God that leads you.
Na cha muhimu zaidi ni kujua ya kwamba una kazi za Mungu ndani yako, usiende nazo kaburini.
And the most important, to know that you have the works of God within you. Don't go with it in the grave.
Haleluya! Usiende na kazi za Mungu kaburini.
Don't go with the works of God in the grave.
Hakikisha ya kwamba umezifanya.
Make sure that you manifested them.
Kama ni kuhubiri, hubiri.
If to preach, preach.
Kama ni kutangaza, tangaza.
If to manifest, manifest.
Haleluya! Kuna wengine wanasikia injili haya, eti nikianza kutia sasa kwa WhatsApp, watu wataniona mimi nimechanganyikiwa.
There's some people that can hear the gospel and they feel like if I start posting it on social media, people will think I'm crazy or mad.
Watu wataanza kuniuliza maswali, kwa nini unasikia haya?
People will start asking questions. Why are you being afraid?
Unapopost picha yako, kwa nini haujiulizi hayo yote maswali?
When you post your picture, why you don't ask yourself that?
Kwa nini hausemi ya kwamba watu watasema hivi, watasema hivi?
Why you don't say what people are going to say about my picture?
Kuna kazi za Mungu ndani yako.
There is works of God within you.
Vile watu wanavyoangalia status zako, na ni hivyo hivyo utakapopost neno la Mungu, wale watu wataona status hiyo, na Roho wa Mungu atakuwa akiwavuvia kidogo baada ya kidogo.
The way people look on your status, that's the same if you post the gospel of God. Those people will view your status. And the Spirit of God will be preaching to them slowly but slowly.
Nikupenda kusema nini kanisa?
What do I want to say, church?
Sisi sote tumekombolewa na sisi sote tumeitwa kwa kazi ya Mungu, na kila mmoja ana kazi ndani yake.
All of us have been saved. All of us have been called to the works of God. And everybody has their own work of God within them.
Tutumike kazi ya Mungu, tutumike kazi ya Mungu, na thawabu na taji tutazipokea huko mbinguni.
Let's work the work of God. Let's do the works of God. And we will receive rewards in the heaven.
Ndio ile nyimbo naipendaka inasemaka, tukimaliza kazi tutapokea taji.
I love that word. That said, when we finish work, we will receive the rewards.
Haleluya! Kwa hiyo Mungu atubariki, abariki neno lake.
May God bless us. Bless His word.